Kura ya maoni iliyofanywa na shirika la Reuters na Ipsos la Marekani ilibashiri kuwa aliyekuwa mgombea wa urais kwa tikiti ya chama cha Democrat Hillary Clinton angeshinda uchaguzi huo kwa asilimia 90. Shirika la utangazaji la CNN liliegemea upande wa Clinton na kushabikia ushindi wake kwenye mijadala mitatu ya urais iliyofanyika kabla ya uchaguzi mkuu. Hata hivyo, matokeo ya uchaguzi yamewaacha wengi vinywa wazi. Clinton ameshindwa. Ameshindwa na Donald Trump aliyegombea urais kwa tikiti ya chama cha Republican. Ameshindwa hata kwenye majimbo ambayo yanajulikana kuwa ngome ya chama cha Democrat, yakiwemo Pennsylvania, Iowa, Florida na Ohio.
Bless you. Thank you all.
Ni wapi kitumbua kiliingia mchanga kiasi cha kubatilisha utabiri wa wengi wakiwemo wanakogalo kutoka kaunti ya Siaya?
Hillary!
Donald Trump alitilia mkazo mageuzi katika taifa hilo na kusema atakavyowafanyia raia wa Marekani, ilhali Hillary alionekana kumsuta Trump na kuambia Waamerika jinsi hafai kuwa rais.
Imagine with me what it would be like to have Donald Trump sitting in the Oval Office.
Donald Trump pia alifaulu kuwashawishi raia wa Marekani kuwa uchumi wa taifa hilo umedorora kwa sababu ya wizi katika serikali na sera mbaya za kiuchumi, suala ambalo Hillary alishindwa kuwashawishi wapiga kura vinginevyo. Ni wazi kuwa sera za Trump za ubaguzi wa rangi na dini hazikupokelewa vyema na Waamerika weusi na wasiokuwa wazaliwa wa huko pamoja na Waislamu. Lakini Hillary hakuweza kuwashawishi wajitokeze kwa wingi wapige kura dhidi ya Trump au hata kuwashawishi kwa sera kinzani za kukabiliana na mawazo ya Trump. Aidha, raia wa Marekani hawakumwamini Hillary kuhusu masuala ya fedha, huku suala la barua pepe za siri zilizochunguzwa na idara ya upelelezi ya FBI likimchongea hata zaidi. Sasa Marekani imeshaamua kuwa Donald Trump ndiye rais wake wa 45. Simon Kigamba, Citizen Nipashe.